Maelekezo yenu ninyi viongozi wetu juu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na nishati ya uhakika tunaendelea nayo, na tuna mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Na kwetu sisi muda mrefu ni kipindi ambacho hakitazidi sana miezi 6, ndio kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo tuna mikakati midogo midogo ya kutuongezea umeme zaidi ili watu waweze kupata umeme, lakini upande wa gesi vile vile na kwenyewe tuweze kupata gesi nyingi zaidi. Kuna miradi ambayo tulikuwa inakwenda polepole, nia yetu ni kuifanya iende haraka ili iweze kuongeza nishati tunayohitaji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko hapa leo tunajadili nishati, na nishati tunayozungumza, ukizungumza mara moja kwa sasa Watanzania watasema umeme. Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na wewe mwenyewe mmenielekeza kwa muda mrefu, kwa muda toka nimeteuliwa, kwamba tufanye kila tunaloweza tuhakikishe maumivu ya upungufu wa umeme tunayapunguza. Tunafahamu kuwa ukuaji wa uchumi ni mkubwa kwa watu wetu, lakini vyanzo vyetu vya umeme bado ni vile vile. Ni lazima tuongeze vyanzo vingine vya umeme ili kuwa na umeme wa uhakika kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Jana tu ilitoka ripoti inaonyesha katika nchi ambazo zinakuwa kiuchumi Afrika, Tanzania tumo na tunafanya vizuri. Maana yake ni kwamba mahitaji ya umeme yataendelea kuwepo. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu, utaona kwenye mkutano huu baadhi ya watu wetu wa nishati wa wizarani tumewaambia wala hapa msije, kwa sababu sisi tunataka umeme. Mkurugenzi mtendaji wa TANESCO hata kuwepo pamoja na wenzake wako kwa muda wa siku 3, tunajaribu kuangalia wapi tutakushion ili makali ya upungufu wa umeme tuweze kuyakabili. Kwa nataka niwatoe wasiwasi wa Tanzania, Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na sisi huku wadogo tunafanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba upatikanaji wa umeme unakuwepo. Na hili ni jambo la mpito ndani ya kipindi hiki, wakati bwawa la Mwalimu Nyerere linakamilika, tutakuwa na solution ya kuondoa kabisa mgao kwenye umeme huu.
Tuko hapa leo kwa ajili ya tukio kubwa muhimu la kongamano la kimataifa juu ya nishati. Kongamano hili ambalo linafanyika jijini Dar es Salaam hapa nchini Tanzania linahusisha nchi mbalimbali duniani. Kongamano hili kwetu sisi wa Tanzania lina manufaa makubwa kwa sababu linazungumzia zaidi mikakati iliyopo ya nishati, changamoto tunazozikabili kwenye uzalishaji wa nishati, lakini pia kongamano hili litatoa fursa ya kupata mwelekeo wa namna kukabiliana na changamoto zote zilizoko kwenye nishati ili kuweza kuwanufaisha wajasiriamali wengi mpaka watumiaji wa nishati. Tunayo miradi ya kimkakati 7 ambayo inazalisha nishati ya umeme na mingi tunaitegemea sana kupitia maji. Ingawa tumepanua wigo mpaka kwenye gesi na mafuta, lakini bado tunataka tupanue wigo tuende pia kwenye sola, upepo, na hii ndio fursa ya mijadala ambayo itakutoa mwelekeo wa kwenda huko. Na tumeona taasisi za kifedha ziko hapa zinakuja kuwahakikishia wajasiriamali wetu wa Tanzania kwamba kama wataamua kuingia kwenye miradi hii, mitaji inapatikana kwenye taasisi zetu za fedha. Lengo letu tunataka tuwe wazalishaji wakubwa wa nishati ya umeme kupitia rasilimali tulizonazo, tuweze kutua na umeme wa kutosha, rahisi, lakini pia unaopatikana wakati wote, na ikiwezekana tuuze na nje ya nchi. Hayo yote yanaweza kufikiwa na yatafikiwa kupitia mjadala ambao utatoa mwelekeo wa namna ambavyo tutaweza kushiriki katika hili. Lakini pia kwenye eneo la gesi, iko kazi kubwa inafanywa na serikali yetu ya utafutaji wa gesi bara na visiwani, na yako makampuni na yamekuja hapa yanaonyesha kazi zao, ambayo yanafanya kazi ya utafiti, wengine wanachimba na waliopata tayari wanasambaza gesi yao na inazalisha umeme. Najua Songas pale Kilwa Masoko nayo pia inatuletea umeme, lakini kule Mtwara nao pia wanatuletea gesi na tunazalisha umeme, na tunayo mitambo pale Kinyerezi. Tunataka tupanue wigo.
Na nyie mnatambua kwetu hapa nchini swala nishati limekuwa nyeti nalo tunalitumia sana kwenye uzalishaji wa nishati, lakini pia tunakwenda mpaka kwenye mafuta na gesi. Yote haya yatazungumzwa hapa. Tutatafuta namna ya kuzalisha umeme kupitia nishati hizo, lakini pia hata upepo na sola nayo pia inajadiliwa hapa. Mjadala huu unaopanua wigo wa namna kutafuta ufumbuzi wa nchi shiriki kwenye eneo la nishati umekutanisha wataalamu mbalimbali ambao pia kila mmoja atapata nafasi ya kueleza namna mzuri ya kukabiliana na upungufu wa nishati kwenye maeneo yetu tukitumia maeneo yote hayo. Wale wanaopata nishati ya umeme kupitia maji, lakini pia mafuta, gesi yataelezwa hapa. Lakini ziko njia nyingine kama vile sola itaelezwa hapa. Na kwa kuwa kongamano hili linaanza, wataendelea na mijadala. Pia linahamasisha wajasiriamali wenye makampuni ya nishati ya ndani ya nchi ya Watanzania, na hii ni fursa yao kuweza kujiunganisha na makampuni makubwa ya nje yaliyoko hapa ambayo pia yameleta maonyesho yao, wanaonyesha kazi zao, namna wanavyofanya kazi, na hii inafungua milango kwa Watanzania wenye makampuni ya nishati kuchagua sasa eneo ambalo linaweza likafanyiwa kazi na hawa wajasiriamali kwa lengo la kuzalisha nishati hiyo, lakini pia kujipatia uchumi wa mtu mmoja mmoja.